Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel, pale pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki watu mbalimbali ili waweze kuenjoy na yale matukio ambayo tunawasogezea kupitia Gangana Infoz Channel. Tunafahamu kuhusiana na uchaguzi ambao ulikuwa unachukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii wa kumtafuta mwenyekiti lakini pia makamu mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yaani ule uchaguzi wa ndani ambapo kupitia ule upande wa mwenyekiti mtanange ulikuwa ni mkali kati ya alikuwa mwenyekiti Freeman Mbowe lakini pia alikuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtanange ulikuwa ni mkali, lakini mwisho wa siku bwana, kama tunavyofahamu kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho, mwisho ukafahamika na Mheshimiwa Tundu Lissu kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wengi wakitafsiri demokrasia kuweza kutumika baada ya alikuwa mwenyekiti Freeman Mbowe kukubali yaishe kupitia mitandao ya kijamii especially mtandao wa X baada ya kutwiti posti ambayo ilikuwa ikimpongeza Mheshimiwa Tundu Lissu kwa kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wengi wakitafsiri kwamba Mbowe ni kama vile amekubaliana na matokeo, yani kile ambacho kilijitokeza kupitia viunga vya Mlimani City jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa mitaa hiyo hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatimiza ile haki yao ya kimsingi kupitia ile katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini siku ya leo bwana, kupitia ukurasa wa X zamani ambao unafahamika kama Twitter, mwenyekiti Freeman Mbowe alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, kuna ujumbe ambao ameweka, ujumbe ambao unatafsiriwa kwamba ni ujumbe tata. Na kwenda kusomea kile ambacho Freeman Mbowe amekiweka kupitia ukurasa wake wa X ambapo zamani ulikuwa ukifahamika kama Twitter. Nimesoma neno la leo katika kalenda ya KKT kwenye Biblia kutoka kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 13 hadi ule wa 18. Limenirutubisha, natamani nanyi mrutubishwe nalo. Je, ni nani mwenye hekima na akili miongoni mwenu? Basi aoneshe jambo hilo kwa mwenendo wake mzuri na kwa matendo yake mema yanayofanyika kwa unyenyekevu na hekima. Lakini ikiwa mioyo yenu imejaa wivu, chuki na ubinafsi, basi msijisifu na kusema uongo dhidi ya ukweli. Hekima ya namna hiyo haitoki juu ya mbinguni. Hekima hiyo ni ya ulimwengu na ya kidunia, tena ni ya kishetani. Maana popote palipo na wivu na ubinafsi, hapo pana fujo na kila aina ya uovu. Lakini hekima itokanayo juu mbinguni, kwanza ni safi, inapenda amani, upole na uwajali watu, imejaa huruma na uzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani upanda katika amani. Bana, hii ni nukuu kupitia kitabu cha Biblia ambapo aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe aliweza kuinukuu kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani unafahamika kama Twitter. Sasa wengi wanatafsiri kwamba ni zikawa ili ni ikawa ni dongo kuelekezwa kwa uongozi mpya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa sababu tunafahamu wakati wa mchakato wa wagombea hapa kupitia ile kuomba kura kwa wajumbe, kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yakiendelea, zile exclusive interview. Tunafahamu kwa upande wa Tundu Lissu alikuwa akifanya exclusive mbalimbali huku akimshutumu aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kuhusiana na shutuma mbalimbali ambazo alikuwa akizitoa. Lakini ukiachilia mbali Tundu Lissu, tunafahamu pia wale ambao walikuwa wakimuunga mkono Tundu Lissu, mtu kama Godbless Lema, yeye naye pia alikuwa akitoa shutuma mbalimbali kupitia zile press ambazo alikuwa akiziandaa kwa waandishi wa habari. Lakini tunafahamu zile exclusive interview ambazo alikuwa akizifanya kupitia media mbalimbali. Yo, hiki ndio kitu ambacho kinatafsiriwa na watu wengi kwamba huu ujumbe unaweza kawa na walenga wakina Tundu Lissu, lakini pia Godbless Lema, ambapo walikuwa wakimwandama kinoma noma Freeman Mbowe kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ni ujumbe ambao bado watu wengi wanajiuliza maswali, inakuwa vipi, kwa nini mwenyekiti ameamua kunukuu ujumbe ambao unazungumzia issue za uongo, hekima, uadilifu na mambo mengine kama hayo hapo. Je, kuna namna uongo ulifanyika ama kuna kitu cha uongo ambacho kiliweza kuzungumzwa? Wengi wanarudi kule kule kutokana na zile shutuma ambazo zilikuwa zikielekezwa kwa mwenyekiti kutoka kwa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti, lakini wale wagombea kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini na wale ambao walichagua upande wa Tundu Lissu.
Kama Godbless Lema ambaye alikuwa akizungumza kila kukicha kupitia mitandao ya kijamii, shutuma mbalimbali kuelekezwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni wazi bado kuna kitu ambacho kinaendelea kumtatiza Freeman Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Basi mimi niseme tu asante kwa kuendelea kuwa na sisi kupitia Gangana Info Channel. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kuweka safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.